Nashukuru sana kwa hilo swali. Mimi niwaombe sana. Fiesta, matamasha haya yanaendelea. Nichukue fursa hii kupitia Millard Ayo, kwa sababu mtakuwa mmefika kwenye uwanja, mmeuona uwanja wetu, mmeona sifa zake. Ni kwamba jamani, karibuni, karibuni sana. Waandaaji wa matamasha, njoni Kibaha, njoni Picha ya Ndege. Uwanja ni mkubwa, una fensi, lakini una miundombinu ya msingi sana. Kuna maji, kuna umeme, eneo lenyewe liko karibu na barabara kuu. Kwa hiyo njoni, leteni matamasha katika mkoa wetu wa Pwani. Tusiendelee tu kufanya matamasha Tanga, Mwanza, wapi, hata Dar es Salaam. Bado sasa mkoa wetu wa Pwani ambao kwa kweli na wananchi wana hamu sana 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 ya kuona matamasha haya, kushiriki na matamasha haya. Njoni Pwani ili basi muone namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Pwani wamechangamka. Sasa hivi sio Pwani ile tunayojua, ni Pwani sasa ambapo kwanza ni Pwani ya viwanda. Vijana wengi sana sasa hivi wameajiriwa kwenye viwanda hivi. Na tuna takriban taarifa zetu ambazo ni za awali kwamba vijana au ajira ambazo zimeshazalishwa direct employment ni zaidi ya watu 20,000 na indirect kwenye kama ni 30,000 hivi. Sasa hawa vijana wote baada ya kazi wanataka sasa wapate fursa angalau ya kupata burudani. Kwa hiyo ni opportunity ambayo waandaaji hawatajuta kuleta matamasha katika mkoa wetu wa Pwani. Wananchi vijana wako tayari, ni muda mrefu tu walikuwa hawana uwanja mzuri. Sasa wako tayari, uwanja upo, uwezo wa kiuchumi wanao. Kwa hiyo wenye kuandaa matamasha, nina imani kabisa kwamba hawata regret kuleta matamasha hayo katika mkoa wa Pwani. Leteni matamasha hayo kupitia Millard Ayo, waambieni walete matamasha katika mkoa wa Pwani na mtaona namna ambavyo wananchi watakavyochangamka, watakavyofurahia, lakini hata wao pia watapata vipato kulingana na hayo matamasha watakayoandaa.